Tumeelewana? Vijana, nataka mnisikize vizuri. Mbali na hii mpango yetu, we made a deliberate plan, and I want to talk to you as the young people of Kenya. Unajua kuna wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura, lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini? So for those, the political class who are pushing the young people of Kenya, wengine wanasukuma fanya maandamano ndio mimi nipate uongozi, wewe piga kura ndio mimi nipate uongozi. Nataka umuulize, wewe ukipata uongozi na mimi nitapata nini? Vijana hoye, si ni kweli? Yes, we must ask difficult questions because kama wewe unataka kijana achukue kura, apige kura, you must give him a reason why he is going to vote. You must tell him ni nini katika ile kupiga kura atapata. Na mimi nataka niwaeleze vijana, tuko na mpango mbali na hii Nyota, tuko na mpango mara nne, na mimi nataka mjipange vizuri. Number one, tuko na program kubwa. Tumesema kama serikali tuko na mpango mara tatu, and I will add a fourth one. Tuko na kazi majuu, tuko na kazi mitandaoni, tuko na kazi kwa ground. Kazi kwa ground, mimi nataka vijana munisikize. Tuko na vijana wengi. Leo tuko na program kubwa ya housing ambayo inaajiri vijana zaidi ya 600,000, plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, marketers, watu wengi. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, please position yourselves appropriately. Wakati tunafanya hiyo mpango, ni ajira kwa vijana wa Kenya. And that is the reason why you must have a reason to participate in Kenya.